Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Utasikia mwamko, mlipuko wa kuoa. Yaani wewe tatizo ukilala ukiamka ni kuoa. Linalokujia kichwani mwako ujue hiyo ni alama ya majira yako. Lazima ujue kuyasoma. Nikasema kwa upande wa huduma. Kwa upande wa huduma utasikia moto ndani. Sema amen.
Amen.
Hizo ni alama za majira yako. Ukiyatumia vibaya utaharibu, ukiyatumia vizuri utapiga hatua. Nikasema kipindi cha mlipuko wa moyo kwa habari ya kufanya kazi ya Mungu kinapokupata ndo kipindi ambacho inabidi uwe karibu sana na kiongozi wako wa kiroho, ili usije ukakengeuka ukawa muasi, baadaye uondoke ukiwa na baraka zote, akupe mwongozo wa kufanya.
Amina.
Inakuwa hivyo. Sema amen.
Amen.
Hata kuta watu naombea mtu, wanamwombea pepo, nataka wameomba dakika ya kwanza, naangalia mlipuko. Mnifuate vizuri. Mnifuate nyinyi vizuri, nyinyi watumishi. Mnanisikia nyinyi watumishi? Mnifuate vizuri, mlipuko ule. Wanamwombea toka pepo, sitoki. Yaani ona, yaani wewe ndani yako. Hapana, ni muumini wangu. Hey, habari yako? Salama. Mzima. Unaitwa nani? Asha, Asha. Wewe Muislamu? Oh, Yesu hana Uislamu wala hana Ukristo. Yesu ni wa wote. Mimi naitwa Eric. Yesu anakupenda. Unaenda kanisani? Zinaanzia hapo sio? Unaenda kanisani? Ah, sijawahi. Kwa nini hujawahi? Kwa nini usijaribu kwenda siku moja kanisani? Ah, mimi ni Muislamu, kuchanganya changanya imani sio vizuri. Naambia hapana, Yesu ndio imani. Yesu hakuchanganya imani. Yesu tunaongeza imani. Hey, kweli, kwa sio shida kuingia kanisa. Kwa mfano kama mimi Muislamu naingia tu kanisani, naambia unaingia na mibado nafanya na mambo naombewa. Nikamwambia usife kiburi wakati Mungu yupo. Watu wanapona, watu wanafunguliwa. Mungu akinipa na cha kusema naye, Mungu amenionyesha cha kusema naye, namfumua hapo hapo. Naambia, afu nikwambie kitu, kuna jambo la kusumbua moja, mbili. Hii umejuaje? Mungu amenionyesha, si umeona Yesu alivyo mzuri? Ni ule moto. Nataka upokee moto wa Injili. Upokee moto wa kiroho. Majira ya kujiliwa kwako ameshafika. Majira ya wokovu ameshafika. Majira ya kufanya kazi ya Mungu lazima afike kwako.
Amina.
Bila kuelewa huwezi kuyaishi.
Ndio. Amina.
Utayapita.
Amen.
Utasikia mwamko ndani. Hapo sema hii kazi sio ya kwangu. Ni akina Eric. Kwa sababu umeshindwa kuielewa majira yake. Chochote unachosikia mlipuko ndani ni wakati wako wa kukifanya. Hata kwenye biashara unapomsikia mlipuko ndani, ujue kuna kitu Mungu anaenda kukifanya kwenye biashara yako.
Amina.
Usikubali kupoteza muda.
Amina.
Chochote kile utaona alama ya kwanza ndani vile unavyojisikia. Wengi mlipoteza nafasi zenu. Leo Mungu atawarejeshea kwa jina la Yesu. Leo Mungu arudishe kwa jina la Yesu. Arudishe vitu mlipoteza. Arudishe wakati wako. Arudishe vipindi vyako. Arudishe majira yako. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri? Punga mkono kama unanielewa.
Amina.
Hebu soma hapo. Mhubiri 3.
Mhubiri 3 sura ya kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake.
Ndio. Kwa kila, hebu sema kwa kila jambo.
Kwa kila jambo, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi
Hebu sema kwa kila jambo. Kuna nini? Kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Nisikize vizuri.
chini ya mbingu.
Kuna kila kusudi na wakati wake. Kila kusudi na wakati wake. Ukivuka hiyo kusudi ndio watu wengi wanaingia kwenye vita. Unakuta anafanya biashara haziletei matokeo. Anatumika hailetei matokeo utumishi wake. Utumishi wake unakuwa ni wa fedheha, hauna heshima, hauleti chochote, hauleti matunda yoyote kwa sababu amekosea wakati. Sinaongea na mtu? Unakuta wakati kijana ulipoteza, ulitumia vibaya ujana wako. Umefika miaka 60 unakumbuka kumjengea Mungu nini? Utakimbizana na akina Eric mzee. Utahubiri. Utatoa pumzi. Inafika hatua, haleluya, tayari hapa mapafu mbele yamechoka. Wakati wa kukimbizana wewe Weza. Huu ni wakati tulikuwa kutoa hekima kwa vijana, toa hekima. Umekosea nini wakati? Ndio kweli ulikusudiwa, lakini ulienda kitofauti na wakati wako na majira yako, ndipo watu wanaanza kuona ugumu kwenye maisha. Na nikupe siri moja, andika hiyo point. Mtu yeyote aliyekusudiwa kwenye jambo fulani asipoingia lile jambo kwa wakati wake, anakuwa ni mtu wa misukosuko kwenye maisha yake. Andika hilo jambo, litakusaidia sana. Mtu yeyote ambaye alikusudiwa kuwa pale, yeye akawa pale pale alipo, hapakosagi misukosuko, kwa sababu yuko nje ya kusudi la nani?
Yes.
La Mungu. Ndio utashangaa kwenye biashara, wenzako wanakuambia biashara ilikuwa nzuri, unasema mbaya. Kwenye huduma nakwambia huduma nzuri tunamuona Mungu, unasema mimi huduma ngumu. Yaani kwenye mahusiano unasema wenzako wanakuambia nimepata mchumba mzuri, unakwambia mchumba wangu pasua kichwa. Yaani kila kitu hakikosi misukosuko kwako, sababu majira yako yalishapita. Nguruwe zangu zimezaa, mbuzi zangu zimezaa, unasema mbuzi zimekufa tano. Kwa nini? Umeforce king. Umeforce. Haujaenda kwa utaratibu. Wenzako wanakuambia da, yaani nimeagiza mzigo mwingine sokoni. Wewe unasema mzigo wa mwaka juzi mpaka sasa hivi upo ndani ya duka. Kwani kuna vipindi umevitumia vibaya. Hebu mwangalie mwenzako, unatumia vizuri vipindi vyako? Anasema kwa kila jambo. Kuna nini?
Kuna majira yake na wakati wa kila kusudi
Kuna majira yake na wakati wa kila
chini ya mbingu,
kusudi chini ya nini? Ya mbingu.
wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda.
Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa. Kuna wakati, andika, kuna wakati wa kitu kuzaliwa. Wewe wakati wa kitu kuzaliwa, wewe ukuhusika kukifanya kizaliwe. Wakati wa kuweka misingi ya biashara yako, kuweka misingi wa mahusiano yako, kuweka misingi ya ndoa yako, kuweka misingi ya huduma yako, wewe ulipuuza. Ndio maana nawaambiaga vijana, kama mnaona ndani ya kwenu ni kumwabudu Mungu sasa hivi, inabidi mjitoe sasa hivi bila kuangalia maisha, kwa sababu unaweza kupambana na maisha leo. Sasa hivi miaka 30 utapambana maisha kwamba nina wito wa kumtumikia Mungu, lakini kwanza nitafute hela kwanza. Itafika miaka 50 utakumbuka kwamba wewe wito wako ni utumishi, sio yale ulikuwa unasumbuka nayo. Tayari utakuwa umepoteza muda hapa wa kujijenga. Si naongea na mtu?
Amen.
Ungenielewa ungepiga hata makofi kidogo.
Amina, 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 amina.
Wenzako wanasema tuimbe kwaya, wewe unasema mimi nitaimba wa kwanza. Kumbe Mungu ameweka neema yako kwenye kwaya. Unapoenda kwenye makanisa kuimba imba, ndio kama mwenzako utakutana nako huko. Sasa ulikataa kuimba kwaya na mume wako ameweka kwenye kwaya. Itakuwaje hapo? Si utapishana muujiza wako? Siku umeanza kuimba kwaya, amen.
Amen.
Tayari yule ambaye Mungu alimwandaa kwa sababu ya kuimba kwaya kwako ukutane naye huko, haleluya, alishaoa, alishaolewa.
Amen.
Ndio baadaye unaanza kujitafuta, nani nioe? Sema amen. Naye niolewe? Kwani uliyapoteza majira yako.
Yes.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Kama ni leo kumtumikia Mungu, mtumikie. Nilimwambia rafiki yangu mmoja, na hapo ushuhuda wewe muelewe. Miaka ya nyuma tulikaa wote, tulikuwa marafiki. Wake zetu walikuwa marafiki na mimi nilikuwa rafiki. Yaani Mungu alituunganisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawa tumekaa siku moja nyumbani, nilikuwa nimepanga kachumba kamoja, korido katikati, huku unaingia kwenye vyumba, huku unaingia kwenye vyumba. Tumekaa mle kwenye kachumba hapo kamoja hapo, tunapiga story humo ndani ya chumba kamoja. Anasema mtumishi Eric, naambia ndio. Anasema sasa hivi tumtumikie Mungu, tuamue kumtumikia Mungu. Naambia ndio, ni kweli, tufanye maamuzi makubwa. Amen. Tukaanza kupangana. Sasa ili tumtumikie Mungu vizuri, inabidi tutafute hela kwa bidii, tuwafungulie wake zetu biashara.
Unafuata vizuri huu ushuhuda, utakusaidia sana ulioko mahali hapa, ambaye ni majira yako unasikia mlipuko ndani ya moyo. Acha kuangalia unayopitia. Mimi nilikuwa mfanya biashara. Nimwambia Ijumaa nikasema mimi nilikuwa mfanya biashara. Tena nilikuwa nafanya biashara kweli kweli. Yaani kwa siku nilikuwa naingiza hela ndefu ambayo tuchukue mshahara wako mimi wala ni kama ingekuwa akili iko timamu kwa kipindi hicho, wala ulikuwa huwezi kunigusa kwa vyovyote vile. Mimi nimeanza kuajiri toka huko Tunduma na hapa watu wa kunifanyia biashara wapo kibao Tunduma. Umepata vizuri? Nimefanya biashara lakini bado sikufanya yaliyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sikufanikiwa kwa lolote lile. Nilikuwa napata hela sielewi zinaenda. Bwana Yesu sana. Haribika haribika tu uelewe. Ni jamaa tukakaa ndani ya nyumba. Tukasema tuwafungulie biashara akasema. Akasema mimi asante Mungu Eriki na cherehani. Akasema na mashine ya nini? Mama Apostle ilikuwa mashine ya nini? Wala hizi Mama Apostle. Baraka ilikuwa mashine ya nini mke wako? Ya kuchapia. Alikuwa na mashine ya cherehani, alikuwa na mashine kama hizi tunasema luku nini hizi mashine ndani. Kwa hiyo tumepangana. Anasema inabidi tutafute hela ya kupangia sehemu, tutafute hela tuwafungulie vinywaji vya jumla. Ndio tuanze kumtumikia Mungu. Tusianze kutumika bila kupata hela. Umeona mawazo yetu yalivyokuwa mazuri? Lakini nitakufundisha baadaye kwamba yalikuwa mawazo sio mazuri. Japo ilikuwa ni mawazo mazuri kwa akili yetu. Kama wewe ambavyo leo unaona ni mawazo mazuri, kumbe sio mawazo mazuri, mawazo mabaya. Unasema kwamba pambane, mimi nitamtumikia kwa Mungu baadaye. Baadaye inapita. Tukaanza. Mimi nikapata kazi moja hivi ya 1,200,000. Mimi nilikuwa na network. Network ya hela ilikuwepo. Simame. Lakini wito ndani ulijaa. Kwa wito ulikuwa unanifanya nisiende kwenye network za hela, nikae kwenye Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nalazimisha sana kwenda kwenye network za hela. Nikapata hela. Nikapiga mahesabu yangu milioni mbili na nusu na laki mbili. Nikiwapa vibarua hapa wakinifanyia hii kazi nitabaki na 800,000. Mahesabu yangu akaenda haraka haraka hapa nikila na mimi natia nguvu katika kufanya kazi. Na mimi nikatia nguvu. Sema amen. Nikaanza kufanya kazi milioni moja na laki mbili. Nikafanya kazi nikapata, nikalipa wote. Kipindi hicho nafanya kazi nikapata na kazi nyingine kama laki ngapi. Kwa hiyo ikaongeza. Kwa ile kazi ambayo naifanya kule nafanya kazi ya kulipa huku ili hela nije nipate ya mtaji niingie kumtumikia Mungu katika roho na kweli kwa kujiachilia. Niwe na hela ya kuingizia kipato alafu nimtumikie Mungu. Nikapata ile 800,000. Mpaka ikaingia mkononi. Ilipoingia 800,000 ile mkononi, yaani mpaka sasa ukiniuliza kwamba mtumishi ulifanyia nini ile 800,000, sina majibu. Ila ninachokumbuka ninunua meza ya TV. Hicho ninachokumbuka, meza ya ndicho ambacho nakikumbuka mpaka sasa hivi kwamba katika ile 800,000 ambayo niliishika nilinunua meza ya TV. Sikumbuki kingine, sijui nilifanyia kitu gani, mama atanisaidia. Na ule mpango wa kumfungulia biashara si maji ya jumla uliishia pale. Ulipoishia pale nikasema potelea mbali. Mungu ni mwaminifu. Nikaanza kujituma. Baadaye nikasikia ndani msukumo wa hali ya juu kuhusu kumtumikia Mungu. Na kilichonisaidia nipate ule msukumo ni yule mtumishi ambaye nilikuwa naye. Alikuja asubuhi nyumbani kwangu. Akaniambia, nimekufuata. Amesimama nje kwenye dirisha. Ndani hawezi kuingia. Amesimama kwenye dirisha. Eric alikuwa anaitwa Ariki. Eric. Eric. Nikamwambia, naam, njoo, njoo. Nikatoka nje. Nikamkuta nje. Nikamkuta nje. Nikamwambia vipi? Nikamwambia nimekufuata kabla hujawahi kwenda kazini kwako, maana naambiwa unawahi sana asubuhi sana. Nikamwambia ni kweli, hivi nilikuwa najiandaa. Akasema nisikilize vizuri. Fanya kazi ya Mungu. Hebu mpigie Yesu makofi.
Amina, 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 amina.
Ya Mungu. Nimekuja ili tufanye kazi ya Mungu pamoja. Nikilala na njaa na wewe utalala na njaa, nikila na wewe utakula. Nikamwambia kulikoni? Akasema ni kweli, tufanye kazi ya Mungu. Wewe amua tu. Nikamwambia sawa, nitafikiria. Akasema nakuacha. Nikamwambia sawa. Nikabaki ndani. Nikaenda kazini kwangu, nikapiga nani, nikawahi hata kazini saa 7 nipo kanisani. Nilifika kanisani saa 7. Sipotezi muda. Nifika kanisani. Nikakaa. Siku nyingine tena akaniita. Eric, Eric. Nikamwambia ndio. Akasema nisikilize. Fanya kazi ya Mungu. Na hapo unapokaa uhame. Nikamwambia sawa. Akaingia mfukoni, akanipa dola 200. Amen. Dola 200 ni shilingi ngapi? 400,000 na. Kwa sasa inaweza kufika 500. Sijui. Amen. Nikaichukua ile dola 200, nikaenda kulipa kodi. Chumba na sebule. Nilipa chumba na sebule, nilipa kodi. Maisha na yanaendelea. Maisha yafanyeje? Yanaendelea. Miezi iliyofuata huko anajua Yesu. Anajua nani? Anajua nani? Nilikaa miezi 9 bila kulipa kodi, miezi 9. Na kilichonisaidia mwenye nyumba asiniletee vurugu, nilikuwa ni mtu ambaye ni kazi yangu ni kuomba na kuwaombea. Miezi 9 hakuna kodi imetoka hata 50,000. Halo? Wito huo nimekubali kukaa kwenye majira na wakati wa kufanya kazi ya Mungu, lakini huku kuna maumivu makali yasiyokuwa kawaida. Tumeenda, miaka inaenda, miaka inaenda, napata kodi nalipa, napata kodi. Ikafika hatua miezi 9 no money. Na afika mwaka 2017 mwenye nyumba ananiambia, mtumishi wa Mungu, tusivuke na madeni tarehe 30 huu mwisho wa mwaka huu, leo unipe deni langu lote, 900,000 naitoa wapi? Siku hiyo hiyo nasikia hasira iko hapa, lakini ule wito ndani unachemka, unachemka. Mimi nimeamua sasa kumtumikia Mungu. Yule mwenzangu yeye ameamua kutafuta hela kwanza. Nakupa ushuhuda huu. Siku atakapokuja kuja kushuhudia mwenyewe. Siku ambayo atakuja hapa kuja kushuhudia mwenyewe. Anawaza kwanza mke. Namwambia ndugu yangu, mbona kanisani sikuoni? Mimi nashinda kanisani, nashinda kanisani kuomba. Yesu muone. Anasema nilikuwa tunatenda, si nini, nilikuwa kwenye usanii tuliitwa huko kwenye vichekesho, si wapi? Alikuwa anachekesha, si za comedy, ni wapi? Naambia njoo kwenye maombi, anasema nitakuja. Hivyo. Nikamwambia yule mama, nikamwambia mama, nimeshindwa kulipa miezi 9. Leo unaniambia nikulipe leo. Kama sio uchawi nini? Yule alikuwa mwanamke. Hii blouse alivaa kama huyo alivyovaa huyu binti yangu hapa. Hivi hivi na sketi. Alilifunua tumbo akafanya hivi. Yaani tumbo alilifunua kabisa tumbo. Yaani unajua hasira ile. Yaani hasira mpaka inafanya nini? Na mwangalia amelifunua tumbo hapo. Alafu mimi macho makali. Namwambia yani miezi 9 nini? Wewe mama wewe. Alafu wewe hii tabia hii roho chafu hii. Alafu usiniimbie taarabu. Mungu akiamua naye Mungu anaamuaga. Yaani kama mtu mwingine angenichapa hata kofi sana. Mume wake ndio akasimama mlangoni. Akasema, mtumishi wa Mungu, samahani kama tumekukosea. Tusamee, sisi tunakudai kiuzuri tu miezi 9 mtumishi. Ungekuwa ni wewe. Nikamwambia sasa kama miezi 9 sijapata kodi, leo unanidai kwa namna hiyo, wewe si roho nyingi. Natoa wapi leo? Nikamwambia maombi mimi ambayo nimekuombea leo nikisema nirudishe, yatarudi. Mbona mimi naombeaga? Mwanaume akasema ndugu Kusamehe. Nikamwambia sawa. Hey, mambo ya Mungu ya ajabu. Naye mwanamke akaja akasema, mtumishi nisamehe, nimekukosea, nilichukia. Nilikujibu vibaya kwenye message. Nikamwambia sawa, nimekusamehe. Yaani mimi siombi msamaha, nimekusamehe. Nimevimba hata.
Na kuonyesha kufanya kazi kwa wakati na majira yake, vile Mungu ambavyo anaweza kujitukuza hadi kwenye mazingira yako magumu.
Sasa.
Yale yalikuwa mazingira yangu magumu.
Yes.
Miezi 9 fanya mchezo. Nilikuwa nalipa kodi mwisho wa mwezi 100,000. Sina.
Na hakuna kumuomba. Naambia watumishi wangu, nyinyi mna neema. Nyinyi mkikosa tu mnaniomba. Baba mimi huku, mimi huku. Mimi sina wa kumuomba, nilikuwa sina.
Amen.
Sina mtu, sina baba wa kumuomba, mama wa kumuomba, dada wa kumuomba, kaka wa kumuomba, shangazi wa kumuomba. Ni mimi na familia yangu. Nikikosa ni mimi. Kuna wakati mwingine naokota hela njiani, naokota hela njiani. Siku ile Mungu aliona hasira hivi. Nitoka tu kwa yule mama, natoka tu kwa yule mama. Mama mmoja KKT akanipigia simu, mtumishi njoo uombe nyumba yako. Hatulali usingizi hapo. Nimeambiwa nakomboaga nyumba. Nikamwambia ndio, Mungu amenipa neema kukomboa nyumba. Akasema njoo. Nikamwambia nitakuja siku fulani. Akasema kwanza nije tuongee, niandae nini? Akaja tukakaa. Akasema mtumishi, unafungulia nyumba kwa shilingi ngapi? Nikamwambia nasemaje? Unafungulia nyumba kwa shilingi ngapi? Nikamwambia siuzi mimi utumishi. Sijawahi kuuza utumishi toka nimeanza utumishi. Sijawahi. Mimi nyumba nafunguaga na muombaga Mungu, wewe unatoa sadaka ile ambayo Mungu amekubebesha nayo. Akasema hapana, usiogope kutaja. Mbona watumishi wengine anataja? Nikamwambia mimi siwezi kutaja. Jamani, nina shida hadi hapa. Mtu anakuambia taja. Ungekuwa usingetaja. Kwa akili haraka, kwa sababu ya shida ambayo nilikuwa nazo, ningesema nafungulia 50,000. Nakwambia kweli. Kwa sababu nikajua 50,000 nakula siku ngapi? 5 zangu, buku 10, buku 10, siku 5 zangu nimekula msosi umenoga. Siwazi kwamba anaweza kanipa hela kulipa kodi. Akasema niambie usiogope. Nikamwambia sitajagi kiwango. Ni toa sadaka yako. Akanilazimisha nikachukua Biblia, nikamsomea kama mambo ya Walawi kama sikosei. Nikamsomea kuna andiko linasema utaipima nyumba kima chake, kima chake. Nikamwambia mama, naanza kupiga nyumba zako zile ulizojenga pale mpaka umezisimamisha imegharimu shilingi ngapi? Nikamwambia uwe mwaminifu kutaja gharama zake ili ujue mimi sitaki sheria, nataka roho ahusike. Akasema sawa, nitajie. Nikamwambia nyumba yako ile Malalo gharama shilingi ngapi kwa makadirio umetumia? Akasema ile kama milioni 50 vile. Ile imekula hela mchungaji. Nikaandika milioni 50. Nikamwambia ile nyumba ile ya kijana wako ile pembeni umejenga shilingi ngapi? Akasema ile kama 20. Nikaandika. Nikamwambia ile nyumba zile ya wapangaji zile, akaandika. Ikafika mamilioni ya fedha kadhaa. Nikamwambia toa 5% fungu la 10 utoe kwa ajili ya kufungulia nyumba. Toa 5% hizo fedha, 5% za hizo fedha ndio gharama ya kufungulia nyumba kisheria. Akasema hey! Hey! Nikamwambia ndio maana tunawaambia watu wajitoe. Ukiona mtumishi akupendea kiwango ni Yesu muhukumu, mimi hapana. Akasema sawa basi haina shida, njoo karibu. Karibu. Nikamwambia asante. Nikamwambia asante. Amenikaribisha. Siku ile nimempangia, nimeandaa vitendea kazi vyangu, nimeenda pale kufungua nyumba. Nimefungua nyumba, Mungu alijibu kwa viwango vya ajabu ambavyo haijawahi kutokea. Ile hali alikuwa anaisikia hakuisikia tena.
Amina, amina, amina.
Akanipa bahasha. He? Imejaa. Sijawahi kupokea bahasha sadaka kujaa. Nimezoea shida. Mtu ananipa 10,000 ya kula, 20,000 ya kula, ndo maisha yangu. Nimeacha kazi zote. Nafanya kazi ya Mungu. Wakinipa mabinti zangu, tumekutana njiani baba, mbaa tunazaba na 10,000, naona kama muujiza siku hiyo hakula samaki nyumbani kwangu. Nikafika nyumbani naanza kuihesabu njua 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 njua. Mama akamwambia umepata wapi? Nikamwambia nimepata nilikuwa naenda kufungua nyumba. Nikaenda kulipa kodi nikapunguza miezi mitatu. Nikampa miezi mitatu. Maisha yanaendelea. Wiki hiyo hiyo napigiwa simu Iringa. Mama mwingine ananiambia njoo nifungulie nyumba. Silali. Nimezunguka hadi Nigeria, hali ni ile ile. Nikasema asante Yesu, hapa ndio muujiza wangu. Mungu ameanza kutenda. Nikamwambia Hezekia, panga Endelea kufanya biashara, mimi na kazi hapo ndio kuifanya. Kazi gani? Nikamwambia kuna mtu naenda kumfungua. Nimeenda kwa yule mtu, unaingia ndani nafikiri kama mazingira kweli sikuwahi kuingia kabla hapo sikuwahi kuingia. Amejenga geti kali ndani mzuri. Nikasema kumbe kuna watu wanaishi vizuri. Sema amen. Nimeanza kumuona mwezi wa kwanza nilipa kodi miezi 9 nikamaliza kabisa. Pigia Yesu makofi.
Amina, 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 amina.
Yule mama akasema kuanzia leo kodi za nyumba hizi zaka nitakuwa nalipa kwako. Muujiza wa pili, wakilipa zaka kodi wengine, anatoa zaka analipa kwangu.
Amina, amina.
Anasema mshahara sitakulipa kwa sababu mshahara unajulikana kanisani kwangu unajulikana, ila zaka ya kodi za nyumba zangu nitakuwa nakupa wewe. Yule mwenzangu na mimi ambaye yeye alisema kwa tafuta hela, ndio ikafa. Gari kauzwa ya kwanza, gari kauzwa ya pili. Nikachukua na jenereta lake kanipa hapa jenereta, nilikuwa naitumia jenereta lake kama mnakumbuka.
Amina.
Namwambia ndugu, njoo tumtumikie Mungu, njoo. Sasa mimi nimefungua kanisa, njoo. Anasema ukifika wakati nitamtumikia. Bado. Na mwambie utapoteza vitu, anasema ba, aliuza kwa bei ndogo sana kanisa. Kile aliuza 200,000. No, si kwa bei ndogo sana. Nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea kumtumikia Mungu na mtumikia Mungu. Hapa watu wameanza kujaa, ndio akasema Apostle, niko tayari sasa kumtumikia Mungu. Wapi Chanika? Nikamwambia Mungu akubariki. Naomba jina lako niondoke nalo. Nikamwambia beba nenda. Ndio kwenda Chanika kufanya huduma. Mpigie Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Nje na kufanya kazi kwa majira na wakati aliyokusudia Mungu, utajisababishia vita,
Yes. Ndio. Amen.
utajisababishia vikwazo, utajisababishia matatizo.
Ndio.
Kubali hivi leo, maadamu na nguvu, maadamu na moto.
Amina. Ndio.
Mimi naambiaga watu ukisikia ndani na moto njoo niambie baba nasikia moto ndani wa kutumika. Nasikia moto. Naambia mwanangu kuna sehemu umeona? Kuna jicho umetua sehemu? Ndio baba, umetua wapi jicho? Mwasonga. Naambia twende Mwasonga tukatafuta hela. Tunafika pale tunasimika hema. Uendelee na kazi ya Mungu. Si umesikia mwito? Mwamko. Nikiendelea kukufungia, nikufungia nitakuua. Kwa sababu nikufungia utaasi. Utakuwa mwasi. Utakuwa mharibifu. Ni vyema uwe huru. Nasikia moto, wewe mtu mnyenyekevu, mtiifu. Mungu ni Mungu mnyenyekevu, ni Mungu wa utii, kwa mtii. Nitakuuliza umesikia wapi jicho lako? Baba sijaona popote lakini nasikia mwito. Nitakwambia sana, nakupeleka Mwanza. Ukapigana na Wasukuma kule. Mizimu. Ukapige kule. Nakupeleka Uchagani. Si umesikia mwito? Ni wakati wako, nenda katapike. Sema amen. Nitakupa tu miongozo. Mwanangu, hapa tembea hivi, hapa tembea vile, hapa tembea vile, usiwe vile, songa mbele.
Amina.
Ukiipokea hiyo, baraka zinakufuata kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Anasemaje? Kila jambo na wakati wake.
Na wakati wa kufa.
Na wakati wa kufa.
Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Kuna wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda. Nini umepanda kwako? Muulize mwenzako, nini umepanda ili ukang'oa? Unahitaji miaka itakuja baadaye ung'oe. Muulize kwanza, muulize una miaka mingapi hapo? Ongea wewe, usibaki unaandika. Ongea na mwenzako. Una miaka mingapi hapo ulipo na una nini? Ili tukushtue kabisa akili yako. Inawezekana bila kushtuliwa hutajielewa. Muulize una miaka mingapi? Umeshika nini mkononi mwako cha kuvuna chakula? Umejipandia nini ambacho tunategemea utavuna miaka 40, miaka 80, utakula kwa huku umekaa? Nini unacho? Usicheze na umri ulionao. Usicheze na wakati Umechezea nini? Majira na vipindi vyako. Ogopa sana kuharibu maisha yako.
Wenzako wanajipanga leo, wanajiwekeza leo, wanachakalika leo, hawalali leo, wanapambana leo, wewe umetulia nyumbani.
Kazi yako kuangalia season zote za kwako. Season za Kihindu unazijua. Wako tukiweka tu hawa Korea, hawa Korea. Hawa hii nimewahi kuangalia mwaka jana hii. Sasa hivi ametoa koleo jipya nzuri na yenyewe. Waturuki.
Tutasomana baadaye.
Amina.
Nataka mwanangu ulioko mahali hapa, nenda ukajipange kwa jina la Yesu. Nenda ukajiwekeze kwa jina la Yesu. Nenda ukabarikiwe kwa jina la Yesu. Nenda ukafaulu kwa jina la Yesu. Nenda ukainuliwe.
Si unaongea na mtu? Kuna mtu ananielewa vizuri? Haleluya. Baadaye unasema ndugu zangu mimi waniangalia anioni. Yaani ndugu zangu na roho.
Kuna wazazi wanachosha watoto leo kwa sababu wakati wa kujipanga wao waliruka na dunia.
Amen.
Usikubali wao ulioko mahali hapa kuingia kwenye hilo kosa.
Amina.
Si unaongea na mtu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenzako wanacheka wewe wewe. Kazi yako kushika wenzako uchafu, kushika wenzako ubaya, kushika wenzako ubaya, yule mbaya sana, yule mbaya. Wenzako hata anachowekeza, wewe ulikuwa unacheza na maisha. Ulijifanya kichwa ngumu. Acha kichwa ngumu ikuchezee.
Ndio.
Na kuambia ukweli, kijana ulioko mahali hapa. Vijana msimame. Vijana miaka 17 mpaka miaka 40. Tusimame. Tusimame. Mpaka miaka mingapi?
Nisikilize vizuri. Usipojua kujipanga leo, wakati wenzako wanavuna, usije ukalia.
Yes. Amen.
Wewe leo honga, wewe leo nenda guest house, wewe leo fanya ujinga.
Yes. Mm. Ndio.
Itafika wakati wenzako wanavuna, wewe utalia. Nimekataa kwako, haitatokea kwa jina la Yesu.
Yes.
Lazima kila mmoja jipange, lazima kila mmoja jiwekeze, lazima kila mmoja afanye kazi.
Amina. Yes.
Ulio na imani sema amen.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Kaa.
Miaka mingapi? Wewe una 30 na ngapi? Yaani mwenzako miaka 33 amefanya huduma, ameridhika, ulimwengu mzima umekombolewa. Miaka mingapi? 33. Wewe miaka 33 umefanya fujo ya mji mzima na mama yako anapata pressure kwa ajili yako. Wewe miaka 33 unavurugu mpaka basi. Usichezee vibaya ujana wako. Uchunge ujana wako.
Amen.
Nenda 12 mhubiri. Kabla hazijaja siku mbaya ambazo utasema sina furaha katika hilo. Usikubali leo, jitengeneze leo, badilika leo, kubali kujishepu leo.
Amen. Amina. Mhubiri sura ya 12.
Munisikilize vizuri. Mimi nimejenga ghetto, chumba na sebule, ghetto, nikiwa na miaka 10 na ghetto, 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 ghetto. Nauza biashara, nafanya kazi, nauza ndizi, nauza karanga, ndizi za nyanya katikati, unapasua katikati, unaweka nyanya katikati, na visamaki unavichoma pembeni. Nimeuza, nachukua chupa, nazunguka mtaani chupa, najaza chupa, najaza chupa, naziosha, natafuta vizibo, naviosha, nachukua juisi chemikola, chemikola yani karatasi, nachukua mandoo na koroga zile chemikola, najaza ile chupa ya soda, naiweka kama Tumetengeneza kanisa la namna gani? Familia za namna gani? Kuna watu mpaka sasa mnasumbua baba zenu nyumbani. Si bora basi mje mtumikie Mungu. Njoo hapa muombe. Ukiwa na shida njoo niambie tu ili ufanye nikuone unaomba. Uko naomba, ukiwa na jambo baba nitakuwa natoa. Baba, kwa sababu ndio kazi yako na wewe. Lazima ulipe kwa kazi yako. Sema amen. Wewe unalipa kwa kazi gani? Upewe hela kwa kazi gani? Umefanya nini? Kipindi hiki ukiwa kijana ndio kipindi cha kuwa na nguvu.
Yes.
Ndio kipindi cha kujiwekeza, cha kujipanga. Kipindi cha mavuno ni kipindi miaka 40 kwenda huko juu umeanza kuvuna. Yaani unakula mavuno, unakula mavuno, unakula mavuno, unakula mavuno ambayo ulijipandia miaka.
Amen. Amen.
Usipoteze muda leo.
Yes.
Kuna watu wengine kuna naangalia mpaka unaonea huruma. Unakuta amezeeka. Ndio nakwambia nasikia wito ndani wa kujenga nyumba ya Bwana. He? Kufanyaje? Anataka nifungue kanisa. Kwani Mungu anakuambia anataka ajira? Mungu anataka ajira. Mungu anataka wa asubuhi. Ndio maana kuna nyota ya asubuhi. Ndio nyota inaong'aza. Ndio nyota yenye nguvu inayosababisha vipaji kwa watu.
Amen.
Anataka ukiwa na nguvu hivi ndio ufanye kazi yake.
Amen.
Kwenye uzee tunategemea hekima zako.
Sema amen. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie umeelewa. Mwambie usiumie. Mwambie uponywe. Nani ananielewa? Nyosha mkono. Anayenielewa, nyosha mkono. Anayenielewa. Ubarikiwe kwa kunielewa. Sema amen. Anasema mtumikie, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
Siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Anaposema siku au wakati, maana anasema ni vipindi, ni majira. Vile ni vipindi, anakuonyesha vipindi vya kufanya jambo na vipindi ambavyo unatakiwa ufurahie lile ulilofanya. Kwa kumbe maisha yetu sisi tunaomwamini Mungu, nguvu yetu, kujiwekeza kwetu kupo kwenye umri wa ujana. Si unaongea na mtu? Kupo kwenye umri wa nini? Wa ujana. Umri wa ujana ndio umri wa kujiwekeza. Umri wa ujana ndio umri wa kujiwekeza. Jifanyie kazi ya kufanya. Amua. Ukitaka kuwa kama akina Masa wameamua kumtumikia Mungu, amua. Ukitaka kuwa kama akina Neema, amua.
Amen.
Ukitaka kuwa mpiga biashara, piga biashara.
Yes.
Wewe tuletee zaka na sadaka. Sio unaongea na mtu?
Amen.
Tunaitaka kwako. Sasa kama hatuvuni kwako, maana yake ni nini? Hujajipanga. Asema kuna majira ya kupanda na majira ya kufanyaje? Ya kuvuna. Majira ya kupanda ni majira ya ujana. Anasema mkumbuke Bwana Mungu wako. Kutafuta kitu cha kufanya kwenye umri ulio nao. Unasikia mabraza nyinyi mnasoma vyuo. Sio umemaliza chuo, umekaa miaka 4 chuoni, umerudi nyumbani, hana ambacho kinaeleweka. Umekomaa tu, ndevu zimefika hadi hapo, unafuga ndevu wakati wenzako wanafuga mifugo. Umekomaa. Wenzako walikuwa chuo walifuga ng'ombe, walikuwa chuo walifanya tu biashara, walijiwekeza. Wewe mimi nimekuja hapa Dar es Salaam sijamsumbua mtu.
Pokea hasira ya kazi, pokea hasira ya kumkumbuka Mungu, pokea hasira ya kufanya kazi ya Mungu, pokea hasira ya kufanya kazi bila kuchoka, pokea hasira ya kutokubali kulala nyumbani asubuhi.
Amen. Amen. Amina. Yes. Amina.
Umeng'ang'ana na usingizi wa asubuhi, unajigeuza asubuhi. Wenzako ndio asubuhi wako Mabibo sokoni. Oh, kununua. Siku moja nimetembea njiani hapo kati, nakutana na binti yangu mmoja alikaa hapo. Ametoka sokoni amebeba mboga mboga zake. Ametoka sokoni asubuhi amebeba mboga mboga zake arudi nyumbani. Nikamwangalia, nikasema kwa nimtembelee kwake. Nikaenda kwake. Amejenga kageto kake, amejenga kageto kake. Sema amen.
Amen.
Nimefika pale nikuta ameweka mboga mboga zake pale Ya ndoa sitaki. Simame, nataka nipate utulivu, nitafakari, nimtafakari Mungu. Nitafakari huduma, nitaijengaje? Nitafakari huduma, nitatangaza vipi? Nitafikiaje kwenye redio? Nitafikiaje kwenye TV? Nitafikiaje watu mataifa? Nitafikiaje kwenye mikoa? Nitafakari kwanza, nipate muda wa kutafakari. Kuna muda wa kutafakari, kuna muda wa kukaa na familia.
Ndio.
Sio muda wote kuna familia tu, miguu juu kwenye sofa, miguu juu kwenye sofa. Wakati mwingine kama mama watumishi wanapata shida, naumia. Wanaumia, lakini hamna namna, tunaiandaa kesho.
Ndio.
Hatuwezi kufika kwenye kesho nzuri bila leo kujipanga. Hatuwezi kufika kwenye baadaye nzuri bila leo kukubali.
Maumivu.
Amina.
Usikatae maumivu leo, kubali. Kubali umie, kubali hata kucheka, kuambia wewe zuzu, waambie potelea mbali mimi zuzu. Lakini kesho watakuelewa uzuzu wako, kwamba ukuwa zuzu ulikuwa na akili. Kanisa naeleweka vizuri? Msicheze na ujana mlio nao. Ujana sio kwenda kwenye mageto ya watu, sio kwenda kwenye majumba ya watu, sio kwenda kupiga domo kwa majirani, sio kwenda kupiga zege. Ujana huu ni ujana wa kuangalia nini ufanye kwa ajili ya hatima yako, nini ufanye kwa ajili ya kesho yako, nini ufanye kwa ajili ya baadaye yako, nini leo ufanye kwa ajili ya kesho. Wakati mwingine kubali kuumia, kubali teseke, kubali hata kuelewe, kubali kujinyima. Jinyima hata kwa mavazi ikiwezekana, jinyima hata kwa vitu ambavyo unavipenda, ili mradi jiwekeze kwa ajili ya kesho. Baadaye utafurahia. Mhubiri anasema baadaye utafurahia kazi ulizosumbuka nazo, ulizofanya, utaanza kuzifurahia. Utakula unachokitaka. Waache leo kuona ni mkali, waache leo kuona ni mtu wa ajabu, waache leo kuona ni mchoyo, lakini kwa ajili ya kutengeneza kesho yako ya baadaye. Sio leo. Kuna watu wanafanya kazi hapa mjini, hela yote wanaituma nyumbani kwao. Utasindikiza wenzako hapa mjini mpaka utakoma, kwa sababu huna akili. Sema amen. Mungu mwenyewe anatoa fungu la ngapi? Tunatoa fungu la 10. Wewe umefanya kazi za ndani, umepata 50,000, imefika tarehe 30. Mama, nyiwa mama nyinyi. Mwanangu, tarehe bado. Mtoto anafanya kazi za ndani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, anazeeka, anaenda kuolewa, hana hata kijiko. Ameolewa, anaanza kupata shida kwa mwanaume kwa sababu amekuta kwenye mazingira magumu, mazingira ya ovyo, mwanaume anamtesa anavyotaka yeye, hana namna, inabidi akubali. Sijui mna shida gani nyinyi wazazi? Tunachukua sehemu ya 10 hata Mungu. Umepata 40,000, mtumie mama 10,000, baki na 30,000. Mtumie 20,000, baki na 20,000. Unatuma yote. Hey, hata mimi mwenyewe mchungaji siko hivi. Sema amen.
Amen.
Jamani, mimi nimeitwa na Mungu. Kama ni ulofa, acha niwe lofa. Haiwezekani. Hata sisi wenyewe tunasema mwanangu, toa dhabihu na nini? Na zaka. Sema amen. Kuna wazazi wanafanya watoto zao wawe watumwa hapa, wengine watoto wanaishi maisha magumu. Nawaombea wanangu mlioko hapa ambao mnafanya kazi za Mungu, mnaishi hayo mazingira, mjifunze leo.
Ibada ya leo iwaponye.
Amina.
Jiwekeze. Sema amen. Leo ni binti unaweza kufanya kazi za ndani, ukaosha vyombo, ukafua nguo, ukapiga deki. Kuna wakati hutaweza. Jiwekeze, jiwekeze, fungua kakibubu kako ka mkoba, fungua kakibubu kako kempesa. Umepata mwisho wa mwezi, wewe sema tu haitazidi nusu matumizi yangu kila mwisho wa mwezi miaka yote. Fanya kazi mwaka wa kwanza, weke 20,000, weke 20,000, weke 20,000, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Unaweza ukamzidi hata aliyeajiriwa serikalini. Aliyeajiriwa serikalini anaweza kutumia hela yote akijua nina hela nyingine mwisho wa mwezi. Wewe utakuwa na hazina. Unaweza kufungua genge. Unafanya kazi za ndani, una genge lako.
Amen.
Sasa wana ambao kuna mwingine anasema, hasa umejiwekea nadhiri kwamba mimi nitatoa kila mwezi, nitakuwa natoa kwa wazazi kila mwezi. Wewe ndugu yangu, watoto zako watakula nini wewe? No, utazeeka kama walivyozeeka wazazi wako. Utachoka kama walivyochoka wazazi wako. Wazazi msinichukie kama naondolea ulaji wenu. No. Nawafundisha na watoto. Kila kitu ndio maana tunda la Roho linaitwa kiasi. Linaitwa mimi ni kiasi. Mimi ni nani?
Yes.
Ni kiasi. Jipambe. Unaolewa, unaoa na kitu. Saizi Mungu anisaidie, sitaozesha kijana ambaye hana godoro, sitaozesha kijana ambaye hana kitanda, sitaozesha kijana ambaye haeleweki. Labda kafunge ndoa huko, nimeshajifunza. Mmenifundisha kwa vitendo. Tunaozesha wengine hata hela ya kula mezani hawachi. Ni mwanaume lazima ndevu ziko hapa, inaamka asubuhi halina tatabu. Kwa sababu gani? Alikujiwekeza.
Ndio.
Lilivuka majira. Ni kosa la kuvuka majira na kipindi.
Amen.
Unaamka asubuhi, binti anaangalia mezani hewa. Hey. Binti anaangalia mezani hewa. Binti anaangalia mezani hewa. Sasa nitakuwa naangalia, binti na nini? Nataka kuoa? Si nimwambia? Si nikwambia hayo, sikwambia hayo. Kijana anasema baba nataka kuoa. Nikamwambia nataka fanyaje? Kuoa. Nikamwambia nani? Anajipanga panga, unataka nini? Nikamjipanga.